Asanti sana. Wakristo wa kweli ni huyu peke yake. Kijana, habari ya leo? Hebu njoo nisalimie huyu. Hata wewe njoo nisalimie. Hata wewe njoo nisalimie. Hata kama ni Muislamu njoo nisalimie. Wale Waislamu wasalimiani, njoo. Ni aje baba? Habari yako? Unaitwa nani ndugu yangu?
Ken.
Ha?
Ken.
Ken. Hebu nenda msalimie Mwalimu Abubakar pale. Mwalimu, mpatie huyo maiki. Naam. Kijana, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Pia nawe.
Asante sana. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Ni Mwislamu.
Ala, wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu kweli?
Kristo.
Ah, wewe ni Mkristo. Ama pengine ungependa kujiunga na sisi uwe Muislamu.
Ya.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Takbir! Ndugu yetu anataka kuwa Muislamu. Sasa utarudia haya maneno nyuma yangu. Sawa? Utarudia haya maneno nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu
Ash Habi
ashhadu hadu an an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna anna Muhammad Rasulullah.
Ashhabu Hadu Ai An La Ilaha Illallah wa ashhadu ala anna Muhammad Rasulullah.
Aya, umesema kwa lugha ya Kiarabu, tunasema kwa Kiswahili, sawa? Wallahi anasikia raha mpaka ya. Tutarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umekuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Takbir Waislamu. Pengine ungependa jina gani katika Uislamu?
Hassan.
Hassan. Takbir. Amechagua jina Hassan. Karibu sana katika Uislamu. Sasa waambie Wakristo kwa herini. Bye bye Wakristo.
Kwaherini.
Kabisa. Kwanza anza nao mwalimu, mwambie mwalimu bye.
Mwalimu, bye kabisa.
Haya. Mashallah. Takbir. Haya, kutoka leo najiita nani?
Sa.
Hassan. Huyu ni Hassan, ashakuwa Muislamu. Hebu nione tena Waislamu wangapi? Hassan ashainua tayari. Naam. Waislamu wangapi? Very good. Waislamu tuko wengi kabisa. Hadha min fadli rabbi. Hizi ni katika fadhila za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mwalimu, Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:138
238 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema 238, niko pale mwalimu wangu.
inasemaje? Naam.
Inasema
Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu mpe maiki. Rafiki, kumbe Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani?
Rafiki.
Ah. Sema haya tena mwalimu.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Hey, Uislamu aliyofanya nini? Mpe. Kumbe Mungu anasema nani kapamba Uislamu? Ni Mungu, si ni kweli? Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Ina maana kama Mungu amepamba Uislamu, Uislamu ni kitu kizuri. Very good. Endelea na aya.
Inasema kuweni, kuweni na nyinyi Waislamu.
Ehe. Kuweni. Ehe. Kina nani? Mpe maiki. Rafiki, kumbe Qur'ani inasema tuwe na sisi kina nani?
Rafiki.
Waislamu. Sawa? Qur'ani inasema na sisi tuwe Waislamu. Sawa? Mimi na wewe nani Muislamu?
Wewe.
Kwa hivyo mimi nishakuwa Muislamu, amebaki nani? Unasemaje wewe Muislamu? Sahi sahi, rahisi sana.
Hey, wangapi wanamkaribisha? Allahu akbar, wote wanakukaribisha wewe. Wewe pasta, ushindwe katika jina langu. Rivasaika, rivasasaka. Haya, rafiki, wasemaje wewe Muislamu? Ama nikufundishe kidogo. Unamjua Bwana Yesu? Yesu unamjua? Tumia tu mic, unamjua Bwana Yesu?
Ah.
Haumjui Yesu? Wewe kwanza ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo na umjui Yesu. Unaenda kanisa gani? Lakini sikutaka kwako, ikiwa wachungaji ni hao, wallahi ni mtihani. Hata mimi singeenda. Oh, sikanyangi abadan. Rafiki, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Uwe Muislamu kama Yesu, uwe Muislamu kama Ibrahimu, sawa? Uwe Muislamu kama, yani uwe Muislamu kama manabii wa Mungu. Wasemaje? Karibu sana.
Mimi Mkristo.
Ah, wewe ni Mkristo. Wakati wa Yesu ulikuwa? Wakati wa Yesu ulikuwa ama umekuja baada ya Yesu? Ongea tu usiogope. Wakati wa Yesu ulikuwa? Haukuwa. Umekuja baada ya nani? Baada ya Yesu, si ndio? Haya mwalimu, 24:24 Mathayo
24:24 niko pale mwalimu wangu Mathayo mtoza ushuru nasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
inasemaje? Ehe, tulia, mpe. Kumbe Biblia inasema watatokea manani?
Kristo wa uongo.
Wewe ni wa kweli ama ni wa uongo? Wewe ni wa kweli ama ni wa uongo? Sasa kuna kitu Yesu anasema katika Mathayo 12:29. 11:29 Mathayo
Mathayo 11:29 kwa wale, Luka 4:16 kwa wale wenye kuandika.
29 6
Nasema Luka 4:16 nzuri kabisa.
inasemaje? 16. Naam. Naam.
Inasema akaenda Nazareti,
Ehe. Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti.
hapa alipolelewa,
Hapo Yesu alipolelewa na siku ya Sabato Bwana Yesu,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
naam, ilivyokuwa. Mpe maiki rafiki. Yesu anasema ama tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu. Unajua nini maana ya desturi?
Sijui.
Haujui. Desturi maana yake ni tabia. Tunaambiwa tabia ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
Sawa.
Kweli, si ni kweli? Na Muislamu anaingia msikitini, kweli?
Kweli.
Naye Mkristo anaingia katika nyumba inaitwaje? Kanisa, si ni kweli?
Kanisa.
Very good. Kwa hivyo Muislamu anaingia msikitini, Mkristo naye anaingia kanisani. Lakini Bwana Yesu akaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Sawa ndugu yangu? Biblia imesema ameingia katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Haujui nini maana ya sinagogi. Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mungu.
Na Roho wa Mungu anaweza danganya?
Ah.
Very good. Hebu tuone nini maana ya sinagogi. Mwalimu, ukurasa wa 1229 katika neno la 4 inasema naam, sinagogi.
Sasa tunasema sinagogi, maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Maana ya sinagogi, ehe, mpe rafiki. Rafiki, kumbe sinagogi Biblia inatuambia maana yake ni nini?
Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi, si ni kweli? Ukiona mtu anaingia kanisani ama Myahudi akiingia kanisani, huyo ina maana dini yake dini gani?
Islamu.
Anaingia kanisani
Inaingia kanisani.
ni Mkristo, sawa. Na ukiona Myahudi anaingia msikitini, huyo anakuwa dini gani?
Islamu.
Naam, Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi, ambayo sinagogi maana yake ni msikiti, sawa.
Sawa.
Ina maana kama Yesu ameingia msikitini, huyu Yesu atakuwa dini gani?
Msikiti.
Akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Islamu.
Very good. Na Yesu amesema yeye ndiye mwalimu wetu, mimi na wewe. Kwa hivyo kama Yesu yuko mbele na mimi niko nyuma ya Yesu na wewe uko nyuma yangu, tunamfuata Bwana Yesu nyuma. Ameingia katika nyumba inaitwaje?
Naam.
Katika Uislamu, si ni kweli? Ina maana mimi na wewe tutajikuta tumekuwa dini gani?
Naam.
Ina maana Yesu anataka tuwe Waislamu. Sasa mimi tayari nishakuwa Muislamu, amebaki wewe, wasemaje?
Aya. Sheikh anasema homa imemlemea. Ala mpe shifa. Mwangi, umesema inaitwa Mwangi ama inaitwa nani?
Isa.
Isaac. Isaac, umekubali kwa moyo wako kuwa Muislamu, sio?
Bali.
Umekubali? Sema bismi Llahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah
Ashhadu alla ilaha illa
illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lahi.
illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye,
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu pekee.
Ehe, nakiri kwa moyo na kukubali na kutamka ya kwamba Muhammad
Nakiri kwa moyo kwa kukubali kutamka kwamba Muhammad ni mtume Allah ya Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Allah, wa Mwenyezi Mungu. Tayari ndugu yangu, haya maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu. Unaona, eh? Hakuna kazi ngumu, hakuna kuingizwa kwenye maji, hakuna kuruka bendera, wala hakuna kuruka moto, wala kukatwa kidole. Kule Nyanza tumekwenda ili mtu awe ameokoka lazima atolewe meno sita ya chini. Tutakaa sura mbaya jamani, kikose meno sita hii. Unaona bana, tumeamini. Sasa Uislamu hakuna hiyo. Wewe tayari ushakuwa Muislamu eh? Mashaallah. Alafu kuna mama yetu juzi alitoa kofia, kama kuna kofia mbili pia zile za uzi, tupatie hawa nao wapate thawabu inshallah. Waislamu takbir. Waislamu ngapi wamefurahia muhadhara? Hebu nione. Jamani, sijaona. Nimpe jina eh? Nampa jina nimekumbushwa. Vijana wanasema jina yako, unapenda jina gani ya Kiislamu?
Dul.
Abdul. Mashaallah. Inaingia Saidi Abdul. Abdullahi. Abdul. Abdullahi short Abdul. Kweli hebu Waislamu wangapi mkaribisha? Bwana Waislamu jamani, nyinyi mnakuwa wachoyo. Waislamu takbiri. Naona dadangu analeta kofia, leta tu. Kabisa leta hapa inshallah waweze kuvaa. Hii ni thawabu kubwa anazoa dada yetu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum. Barakallahu fikum. Tumfanyie Fatiha dada yetu mwenye kutoa kofia hizi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mwenyezi Mungu amwepushe na shari na kila shari ya mahasidi wanaposudu katika majina ya binadamu wabaya.
Amin.
Wangapi wanasema dawa hii muhadhara hii inafaa irudi tena na iendelee? Mkono juu. Mashaallah, mashaallah.